Nasema hivi, wewe ni mkarimu katika Kristo Yesu. Huo ni uhalisia wa kiumbe kipya. Huo ni utambulisho wako ndani ya Kristo. You are generous. Sema I am generous. I am generous. Mimi ni mkarimu. Ni tabia yangu, ni asili yangu. Nimepokea katika Kristo Yesu. Kwa hiyo utajiri wako upo katika namna unavyofikia mahitaji ya wengine. Huo ndio utajiri wako. Utajiri katika ufalme ni katika kile unachotoa, vile unavyotoa ndio utajiri. Ndio utajiri. Katika hekima ya ulimwengu huu it doesn't make sense. Angalia kanisa la Macedonia, Wakorintho wa kwanza sura ya 8. Walikuwa wanapita umaskini na hali yao ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu Paulo anasema utajiri. Ayayaya. Hebu tusome labda pale. Wakorintho wa kwanza 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 8. Anzia mstari wa kwanza. Hebu soma.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka.
Ndio inaanza hapo. Ngoja niitafute yenyewe. Ngoja niitafute yenyewe. Ni wa pili? Eh? Okay. Wa pili. Thank you.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Umesikia? Habari ya neema? Walikuwa wanapanda na kuvuna. Ni neema ya Mungu.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Now you get utajiri wa ukarimu wao. Walifanya nini?
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Umewahi kufika sehemu ambapo mtu anayetoa wewe ndio unamsihi, bwana usitoe kwa hali unayoijua nayo, lakini ana insist no, no. Hii inatoka kwenye nini? Kwenye moyo wenye utajiri wa Mungu, sio katika wingi walivyo navyo. Asema hao walikuwa katika dhiki, walikuwa maskini, wanasema no, bado sisi na sisi tutahusika kusaidia watakatifu walioko Yerusalemu walio katika dhiki. Wakatoa. Asema kwa uwezo wao na zaidi ya nini? Ya uwezo wao. Leo hii ukimwambia mtu anasema ni manipulation. You are manipulating us. Kwa sababu majira haya ni majira ambayo watu wana save nafsi zao, yani self service, yani unajitumikia mwenyewe. Unatafuta kutumikia tu mambo yako. Hautaki gharama kwa ajili ya wengine. Hautaki kuingia kwa gharama, kwa sacrifice for others. No, me, me, me. I receive, receive. Yes, ile ije, wewe. Utajiri wetu ni kutoa. Anasema zaidi ya uwezo wao. Unajua wakati mwingine mfano utoaji wa zaidi ya uwezo wako unakuwaje? Unajua utajiri nani utoaji wa zaidi ya uwezo wako? Sema kwa uwezo wao na zaidi ya nini? Zaidi ya uwezo wao. Imagine kuna wakati, kwa mfano, wakati mwingine unaweza kukuta kanisa limepita katika changamoto. Mahali wanapoabudia sasa pametokea changamoto na yule mtu labda mwenye eneo maybe walipanga na nini wanaendelea, au serikali kwa sababu inaona vema yenyewe na ni serikali na ardhi yote ni ya serikali, wakasema hapa hamtakiwi tena kuendelea kufanyaje kuwepo, si ndivyo eh? Then mpo katika wakati mgumu, mnahitaji kuona ni emergency. Hakuna mtu alikuwa na budget ya kununua kiwanja cha kanisa. Hakuna mtu alikuwa na budget ya kutafuta jengo lingine. Haikuwepo hiyo budget, imetokea ni dharura. Na kila mmoja akiangalia akaunti yake anaona sina nini pesa. Hakuna manake mtu anasema nitatoa katika uwezo wangu tu. Ni sentensi nzuri kusema lakini si ya kiroho sana. Amen, amen. Nitatoa tu katika uwezo wangu tu. Ni vema, ni ukarimu pia utakuwa umetoa, lakini kuna watu wana ukarimu ulioenda mbele zaidi, wamezidi katika neema zaidi ya uwezo wao. Mtu anasema okay, kama imekuwa ni hivyo, ngoja. Huwa nikipata tatizo mimi nafanya nini? Nasema okay, nikipata tatizo huwa natafuta namna yoyote, natafuta pesa, nalimaliza ile tatizo, alafu naendelea kufanyaje? Kulishughulikia siku hadi nini? Siku. Kwa sababu naendelea kufanya kazi, naendelea kutafuta pesa. Leo hii nikipigiwa simu au niko mbali, nikaambiwa bwana, Mtoto wako anaumwa vibaya sana, mfukoni nina shilingi 10,000, nitatoa kwa uweza nilionao au na zaidi ya uwezo nilionao? Sasa unaambia wife, mimi ndio nilionao bwana, nitakutumia tu kile ambacho mimi naweza. Mama anakwambia matibabu ni shilingi 120,000, mtoto hali yake ni mbaya, wameweka ICU. Sasa nifanyeje? Ni katika uwezo nilionao. Na 10,000 hiyo hapo nimekutumia. Hapo unaenda zaidi ya nini? Ya uwezo. Tukipataga shida tunaenda zaidi ya nini? Ya uwezo. Tunatoa zaidi ya nini? Ya uwezo. Kwa ina maana hawa watu inawezekana wengine waliuza viwanja. Umeelewa? Kina Paulo anataka kuwazuia, sema hapana. Wengine wakauza rasilimali ambazo zimezidi, ambazo zipo tu hawazitumii, wakaona waziuze. Wengine kitu anachokihitaji sana, anakihitaji sana, lakini kwa sababu kuna uhitaji, japokuwa anakihitaji na yeye anakitoa kufikia mahitaji ya watakatifu. Ndio hiyo Paulo akasema kwamba kuwatajirisha nini wengine. Anasema kama Kristo ambavyo alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sio maskini wa mwilini wa Kristo, no. Alivyojitoa kwa ajili ya dhambi ili sisi tupokee haki. Anasema vivyo na sisi, maana yake tu sacrifice kwa ajili ya wengine. Furaha yako iwe kuwatajirisha wengine, kufikia mahitaji ya wengine, kuwafanya wanapata neema, kuwafanya wanapata uhahueni, kuwafanya wanapata unafuu na wanamtukuza Mungu wa shukrani nyingi sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitenda au ukitembea katika ukarimu. Haleluya. Umeuona utajiri wa Mungu. Utajiri wa Mungu ni katika nini? Kutoa. Utajiri wa Mungu katika matendo mema, good works. Kwa hawa Makedonia walikuwa maskini, walikuwa matajiri? Kwa definition ya Mungu walikuwaje? So walikuwa matajiri japokuwa katika mwili ni maskini. Lakini walikuwa matajiri. Wanaitwa matajiri. Hiyo ndio Bible definition. Kuna watu wa kanisa la Laodikia ambao ni typology pia ya makanisa ambayo tunayo mengine siku za leo. Kitabu cha Ufunuo pale unaweza kaona. Walioambiwa najua ya kwamba wewe, wanasema kwamba wewe sio moto wala sio nini, nitakutapika kwenye kinywa changu. Unajua mara nyingi tulikuwa tukisoma hizi sentensi za sio moto sio baridi, tulikuwa tunawaza labda maombi. Mtu amekuwa sio, ameacha maombi kwa amekuwa Anambia aise, umekuwa sio moto tena na wala sio baridi, umepoa, umerudi nyuma. Wakati mwingine tunafikiri mtu akitenda dhambi ndio amekuwa lukewarm, not cold not hot. Lakini maelezo ya Yesu unaweza ukafika pale. Ni sura ya ngapi Laodikia? Nani wote tunafahamu nani barua kwa makanisa 7, si ndio? Hebu tuende pale kitabu cha Ufunuo. Tuone maneno anayotumia Yesu. Sura ya ngapi? Ya pili? Ya tatu? Mstari wa ngapi? 14. Aha. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndio anenao yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Anaongelea matendo yao. Ngoja tu yaone. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa maana kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Nimewahi kusikia kanisa duniani likiboast inasema, kwenye hili kanisa sisi hatuna uhitaji. Tuna pesa nyingi benki kuliko mabenki yoyote yale. Ha! The Church of God boasting earthly riches. Kwanza kanisa likisha kuwa na hela nyingi kwenye account, haliko kwenye mission ya Kristo. Umenielewa ninachokisema? Yaani vijiji vingapi havina makanisa, wewe una hela kwenye account? Wachungaji wangapi wameshindwa kwenda kufungua kazi za huduma mahali mahali kwa sababu ya nini? Ya nguvu ya kuipeleka. Wewe unasema tuna hela nyingi kwenye account, hata hatuna uhitaji wowote. Kanisa liliishiwa lini uhitaji? Tukiishiwa uhitaji ni wakati tumeacha kuhubiri Injili. Kwa sababu wakati tunahubiri Injili tunapokea watu aina mbalimbali, wenye uhitaji na wasio na uhitaji. Si ndivyo? Unasema tuna hela nyingi zimekaa kwenye account, lakini kanisani kuna watu watoto wao hawana ada. Utakuwa uko na akili timamu?
Manake generosity haipo. Okay, kanisa lenu halina uhitaji. Makanisa mangapi yana uhitaji? Kwa nini hamjatoa hizo pesa zikapeleka zikaenda kwenye mission nyingine, zikaenda kusupport kazi nyingine? Nasema tuna hela nyingi, wala hatuna uhitaji. Sisi wala tuombiombi. Sisi, we have money bwana. Nani atatusumbua? Asa umesema nini? Mimi ni nini? Tajiri. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Mstari wa ngapi huo? 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya nini? Ya kitu. Sasa nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Manake tayari tafsiri ya utajiri ya kanisa la Laodikia na tafsiri ya Mungu ya utajiri vilifanyaje? Wao waliona na wana utajiri na wakawa na bosi katika huo utajiri kwamba sina haja na kitu, mimi ni tajiri. Mungu akiwaangalia katika definition yake anawaona ni maskini, vipofu, wako uchi, hawana hata mavazi. Ushauri aliotoa, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Maana yake simply anachokisema, change your doctrine. Change what? Badilisha fundisho lako. Ndio maana ya kuuza na kununua kwa Kristo. But change your doctrine. Huo mtazamo ulio nao kuhusu utajiri sio sahihi. Change your doctrine. Badilisha fundisho. Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka macho yako upate kuona. Macho ya mioyo yao hayajatiwa nuru hata wakapata kujua tumaini la utukufu la mwito, tumaini la mwito wetu jinsi ilivyo. Hawajapata kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Wangejua utajiri wa utukufu wa utukufu wake katika watakatifu ambao ni generosity, ni ukarimu. Wangejua, wasingesema mimi ni tajiri wala sina haja ya kitu. Wasinge bosi katika mali za dunia. Je, kuwa na mali za dunia ni tatizo? Tatizo. Je, pesa ni uovu? Ni imani yako kuhusu pesa ndio ambacho Mungu anasema this is not light. Ilikuwa ni wanavyotumainia fedha, imani yao katika ule utajiri ndio ilikuwa changamoto. Na mara nyingi ni matokeo ya fundisho. Ni matokeo ya fundisho. Kwa sababu huwezi ukaenda kanisa ambalo kila wakati mchungaji anasema hivi, anasoma mstari, nikaona wafalme, nasema nikaona jambo la kushangaza duniani. Kwenye nini? Mhubiri. Wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wanaenda kwa farasi. Afanza kuhubiri. Kama una gari bado wewe hujaishi kama mtoto wa mfalme. Anapanda mbegu gani kwako? Yaani mahubiri yake ni ya kuinspire materialism. Watu wachangamke na materialism. Anasema tunataka watu wanasema, ngoja nikwambie kuna watu wanaridhika na unajua tunatofautiana sana na mahitaji. Kuna mtu mwingine Mkristo safi wala hana ndoto za kuwa na manini haya. Nini si hama, si jengo ambalo alijenga katikati ya bahari. Wala asikii kuteseka kukosa hayo. Wala jiona imepungua kukosa hayo. Yuko zake kijijini, analima miogo yake pale, amepanda migomba yake pale, anakula chakula safi, anaenda kuwatembelea ndugu, anafanya kazi zake safi, anaenda ibadani, anafanya maombi, yuko contented. Mpaka siku amekutana na mtu aliyechangamka. Aanze kumwonyesha hayo sio nini? Maisha. Aanze kumwonyesha huo ni umaskini. Hivi unajua tofauti, hata tafsiri ya umaskini inatofautiana. Kuna kile wewe unachoona ni utajiri, kwa mtu mwingine anaona wewe ni maskini wa kutupwa. Nimewahi kuambia siku moja kwamba bro, unaweza ukapambana kweli kweli, unapambana nipate ndinga, ndinga ya ndoto yako. Ukaichukua mzee ndinga yako hapo, unaendesha na haria yako, ukitembea basi unajiona kifua mbele, naendesha na sukuma haria imewekwa pale nyuma ile nani fake ya Lexus pale juu ile elo, unaona unaendesha unavuta Lexus, unaenda kupaki mahali.
Mtu anakuja kupaki chuma hicho, ukicheki hivi unaanza kuona tena huko mdogo. Mambo haya ndugu yangu, huwezi kutimiza tamaa za mwili. Kwa Paulo anasema nani mwandishi wa Biblia anasema mridhike na vitu mlivyo navyo, msiwe na watu wa kupenda fedha. Tuko pamoja? Sasa ukiona uzee makanisa ambayo ni materialism gospel inapigwa batizo, ndio hii watu wanaanza kuanza kuwa na classes, kuanza kuona, yani mtu anajiona yeye yuko na Mungu kwa sababu ana mambo mazuri kwenye maisha yake. Wengine anaona hiza mna makosa au mjui vizuri kutembea na Mungu, Roho Mtakatifu amsemi naye kwa karibu, ndio maana mambo yenu yanakuwa hayako sawa. Na shuhuda zinakuwa sasa, yani watu wa Mungu namtukuza Mungu sana. This year has been a blessing. Imagine unasema kwenye kanisa ambalo mwaka huyo mtu amepoteza watoto wawili. Mwaka huyo mtu amepoteza mkataba wake kazi, au kazi amepunguzwa, yuko nyumbani. Alafu wewe unasimama una boast katika, unasema Mungu ananipenda sana watakatifu. Namshuhudia Mungu alivyo mwema na mwaminifu. Mwaka huu nimeweza kujenga nyumba mbili. Mwaka huu nimeweza kupeleka watoto Ulaya. Kwa yeye amuone Mungu ni nani? Sio mwaminifu kwake. We have to be careful na vitu ambavyo tunasimama mbele za watu wa Mungu na kuanza kusema kama vitu ambavyo ni fahari. Anasema yeye aone fahari na aone fahari kwa nani? Bwana. Kwa kanisa kama hilo linaanza kuwa na matabaka ya walionacho na wasionacho. Zinaanza kuwa na forum business, nasema businessmen forum, kingdom businessmen. Kwa katika kanisa kunakuwa na cycle ya wafanyabiashara, wanakutana vikao vyao ni kwa ajili ya biashara in the church. Wengine any other people forum in the church. Kwa walionacho wanaonekana wanatembea vizuri na Mungu, wasiona vitu vya duniani wanaonekana somewhere hawatembei, hawajui. Ndio sasa kanuni, mafundisho yanaanza kanuni 15 za ndio zinaanza kuwa teachings hizo in the church. My friend, ngoja niwaambie kitu kimoja. Materialism gospel ni useless gospel. Sema useless. Haifai, haina matumizi popote pale katika mwili, haifai katika ufalme. Yaani ni bora legalism kuliko materialism. Legalism inaeleweka ninachosema? Ni bora legalism. Injili hiyo ya ambayo imekuwa blended ya Torati. Ni bora wanaohimizana kwenye kwamba hivyo kuliko materialism. Inaharibu ushirika wa watakatifu. Inamuondoa Mungu mahali pake, inaweka mamoni, utajiri ndio unaanza kuabudiwa. Watu wanakuwa wakija kanisani hawajakuja kuabudu, wanakuja kutaka kumtumia nguvu ya Mungu kupata vitu wanavyovitaka wao. Ibada zote zinakuwa za kupokea na kuchukua vitu vya mwilini. Fundisho lolote linageuzwa, maandiko yanaanza kuwa twisted. Kila andiko linatafsiriwa katika muktadha wa hela na kupata. Kila ukisoma unaona, umeona hapo Esau, Isaka akapanda mwaka, akapata mara ngapi? Akapanda, umesoma hapo? Mara 30, mara 100, tayari inageuzwa. Isaka alipanda mbegu, alifanya kilimo akiwa na matrekta ya wakati huo. Akalima, akatumia ustadi, akavuna vizuri. Wewe unaanza kufundisha prosperity kwa neema ya agano la nani? Mnasema agano la nani? Agano la Ibrahim. Kwamba sisi ni wazao wa Ibrahim. Ukiwa connected kwenye nini? Ili agano la Ibrahim, mambo yako yanakuwa nini? Super. Agano la Ibrahim ni la utajiri wa mali. Ibrahim aliyekimbilia Misri kupona maisha, njaa kali. Mtoto wake Yakobo naye akakimbilia huko, mjukuu huyo. Isaka alikimbilia huko. Hilo agano kama ni la kwa mimi mwenyewe silitaki, kwa sababu ni agano watu wako Misri wametajirika, wana chakula, wana kila kitu. Aliyekuwa na agano na Mungu ndio alienda wapi? Yeye na wajukuu zake mpaka wakafanywa kuwa watumwa. So mtu asitwist maandiko kukuonyesha kitu ambacho hakipo. Hakuna agano la utajiri kwenye maandiko. Hebu mwambie jirani yako hakuna agano la utajiri. Wala hakuna mahali Mungu ameahidi hela.
Sasa tunapokea ahadi za Mungu. Toka lini ahadi za Mungu zilikuwa hela? Ulimwona wapi Paulo ana define ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kama hela? Anasema ili mataifa wapate kupokea baraka ya Ibrahimu kwa kupokea, kwa kufanyaje? Kupokea nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sio kupokea miliki za mashamba. Hapana. Lakini we have men ambao wao utajiri, wakisikia utajiri, tunamiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala ni kuwa na pesa, ni kuwa na majumba, ni kuwa na hiki na kile. Sasa ndio tunamiliki na Kristo. Mmoja aliwahi kuniambia, mwanafunzi wangu mwenyewe, akanisomea vizuri na nini, alitoka semina moja amejazwa. Akaja pale akawa anasema, unajua hata hivyo inabidi kuangalia. Unajua kiroho cha mtu kinaonekana katika maisha yake. Yaani kama rohoni uko vizuri na uchumi wako unakuwa vizuri. Imagine nikiwafundisha hivyo hapa, wangapi humu ndani nyie kiroho chenu mko wabovu sana? Anachomoa mstari asiouelewa vema kwa mpenzi Gayo, ufanikiwe kama na roho yako. Kwa sema kama roho yako inafanikiwa, mambo yako ni super na Mungu, basi na mambo yako ya kifedha na kiuchumi yanakuwa yako nini? Anasema hivyo wakati huo mimi bumu lilikuwa limekata, limeisha, hali yangu ilikuwa tete, sina hela wakati huo. Alafu ndo ananiambia kwamba hali ya kiroho ndio inajidhihirisha katika imagine. Ndio tafsiri pia iliyoko duniani sasa hivi, kwamba mtu aliyebarikiwa na Mungu, kwamba baraka ya Mungu kwenye maisha yako ni wakati una possessions, una mali, watoto wako wanasoma Ulaya, umejenga nyumba, una magari na nini, vitu vinavyoonekana kama possession. Anasema Mungu amembariki yule mtu. Mwambie jirani yako, it is wrong. Kwa materialism gospel ndio inaobadilisha hata tunavyotazamana katika kanisa. Hatupokeani tena kama ndugu wa baba mmoja tulioshiriki damu moja, roho mmoja. Tunaanza kuangaliana, anakuja mtu mlangoni pale, unamcheki labda yuko na funguo moja ya hama hivi. Karibu sana tuishe. Utabarikiwa sana katika kanisa letu. Unamchukulia na mkoba, unampeleka kiti cha mbele, unaenda unamweka pale. Anakuja brother mmoja yuko. Ni kiatu, sio miguu kwamba ina shida. Ni kiatu. Shati iko vipi? Karibu. Mungu atakusaidia. Hii inapelekea watu wanakuwa na false prophecy pia. Mtu amekuja kanisani, unamwangalia uso, unamwangalia aliyovaa, naona kuna changamoto kwenye maisha yako. Are you serious? Changamoto kwa kuona uso, changamoto kwa nguo aliyovaa. Kwa tunaona watu ambao hawavai nguo zenye brandi kali, tunaona ni kama watu ambao kuna namna amepungukiwa rohoni. God is going to do something in your life. Amekwambia anataka. Zinaitwa prophecy za kubumba. Unamcheki mtu, ukicheki umri wake, ukicheki amekaa nini na nini. Kuna changamoto kwenye mahusiano yako. Naona kuna mtu una changamoto kwenye mahusiano hivi. Ngoja tuulize jamani, hivi labda niache tu. Wewe imagine mama wako mia unasema kuna mama anasumbuliwa na tumbo hapa. To be specific. Wewe mama mia unasema kuna mama anasumbuliwa na tumbo kweli? Wanaweza kuja sema nini, sijui utafanyeje. Wewe mtu mzima, mzee kabisa, ni mtu mzima. Unamuona anaingia sasa. Naona misuli yako kuna namna. Si obvious, mtu mzee umri ukienda Kuna namna misuli haiko kama ya kijana mwenye miaka 20. Isn't it? It's obvious. Lakini nilichokuwa nazungumza ni habari ya kuwa treat na kuwa class watu kwa kile ulicho nacho. Definition ya utajiri wa Mungu ndio inapaswa kuwa definition yetu. Hallelujah. Sio mtu alicho nacho, sio alivyovaa. Hallelujah. Kwa akawashauri wafanyeje? Wauze, wanunue kwake nini? Dhahabu. Change your doctrine. Kanisa lolote ambalo lina boast na kupride katika material prosperity ni useless assembly. Kanisa la Kristo halipaswi kujivunia mali za dunia. Ulimwengu ujivunie hayo, na kanisa sisi tunajivunia msalaba. Tunajivunia kile ambacho Kristo amefanya. Sisi tunasema kwamba Mungu ametusafisha kwa damu yake. Ametufanya kwa miliki yake. Tumekuwa maskani ya Mungu. Hatujivunii mambo yanayoharibika na kupotea. Hallelujah. Ni foolishness kubosti mambo ya ulimwengu. Mwamini Mkristo, a believer, hawezi kuwa anafanya madai kama hayo ambayo na wasioamini wanafanya. Ndio maana nikakwambia hata nyimbo zile zingine ni kichefuchefu kwa mwamini anayejifahamu. Unawezaje kutembea na nyimbo za namna ile? Haiwezekani. Kwa utajiri sio tatizo, ni kile unachoamini kuhusu nini? Utajiri. Yesu akasema matendo yao ni umaskini, ni wretched. Money is good always. Mtu asikudanganye. Money is good. Your belief on money. Imani yako na tumaini lako katika pesa ndio changamoto inaweza kuanzia hapo. Haleluya. Kwa hiyo tunasema kile ambacho Mungu anasema, si ndivyo eh? Tunaelewa vile Mungu anavyosema, si ndivyo eh? Akisema maji tuelewe maji katika lugha yake. Akisema mkate tuelewe mkate katika lugha yake. Nguvu tuelewe nguvu ni nini. Hekima ya Mungu tuelewe ni nini. Utajiri tuelewe ni nini. Tusiwe na elimu mbili mbili. Unajua moja ya tatizo pia la kanisa la Wakolosai lilikuwa ni hilo. Walikuwa na wingi wa elimu, walikuwa wanaamini katika Kristo, wanaamini katika superstition, wanaamini katika elimu nyingine. Mpaka ikabidi Paulo awaandikie kwenye Wakolosai 2:3 akisema kwamba Kristo ndiye. Anasema katika yeye hazina zote za hekima zote zimetirika ndani yake. Kristo. Hebu soma haraka hiyo Wakolosai 2:3.
Wakolosai 2:3. Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Umesikia hiyo? Hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Katika nani? Kristo Yesu. Sio katika mambo ya ulimwengu. Sometimes mtu mmoja kanisani, mtu mmoja mwenye kanisa, watu walikuwa wanakuja kanisani, akawaambia wabadilishe wale wamekaa pale mbele wapeleke nyuma. Akaulizwa kwa nini? They are not looking nice. Sababu they are not looking what? Anataka mbele pawe na watu wanao look nice for pictures, for packages. Kuboast katika earthly possessions. Huyu mtu anaumwa. Japokuwa anafikiri nini ni mzima. He's sick. As I change them. Why? They are not looking nice. Kwa hiyo ushers wamekuwa instructed. Ukimwona mtu hayuko vizuri vizuri, mweke nyuma. Aliyepiga vitu amevunja kabati, leta pale mbele. Ili kamera ikimulika, watu wakiwa wanaona live stream yetu, wanacheck, wanasema this is the church. Sababu kuna watu wanaamini kanisa la Kristo, watu wamekaa, piga vitu vya maana, piga macheni, magoldi, manini, wanasema yes, that's the church. Ni hekima ya ulimwengu, useless. Useless. Material show off. Designer clothes. Yaani kwamba wewe umekaa sawa, lazima uwe na nguo ya designer. Otherwise Mungu hajanibariki vya kutosha. Tunakuwa na makanisa watu wanashindana. Kwa kila mmoja anasema baba umesema niwe kichwa na sio mkia. Kila mmoja anasema awe kichwa, asiwe mkia. Sasa kila mmoja hapa awe kichwa, mwingine awe mkia. Kazini mnafanya kampuni moja, huyu anakushusha na wewe unamshusha, yule anataka kupanda, na kila mmoja anataka kuwa top. Ni mashindano. Kanisa linakuwa na mashindano. Kwa sababu gani? Hekima ya dunia imetawala fahamu na neno la Mungu linakuwa limefichwa. Haifai kuwa namna hiyo. Sema haifai kuwa namna hiyo.
Kwa hawa ni ndugu zako, unatakiwa uwatreat hivyo. Tuna share damu moja, tumekunywa roho moja, tuna utambulisho mmoja. Utambulisho mmoja. Hatupasi kuwa wa mwilini. Angalia jinsi ambavyo Paulo anamwandikia Filemoni. Anamwambia Filemoni, Onesimo alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya nani? Ya Filemoni. Au hata kujua kama alikuwa mtumwa, hatujui. Onesimo alikuwa nani? Mtumwa kwenye nyumba ya nani? Filemoni. Baadaye akakimbia akatoroka, na ilikuwa ni kesi kubwa sana ukiondoka tena, kwa sababu ilikuwa ni mali ya bwana wako. Mtumwa katika wewe ni mali ya bwana wako. Uwezi ilikuwa adhabu iza ni kufa ama utumishi ambao unaweza kaomba tu ufe, adhabu ya kutoroka kwa bwana wako. Kwa Onesimo alikuwa hawezi kurudi mitaa aliko Filemoni hata kidogo. Ilikuwa ni ngumu. Kwa bahati akakutana na Paulo huko katika Injili. Akaamini nini? Injili. Akazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Akatakaswa, akaoshwa. Amen, amen. Akakaliwa na Mungu ndani yake. Paulo anamwandikia Filemoni. Filemoni, najua Onesimo alikuwa mtumwa wako, si ndio? Ndio mkuu. Lakini sasa ameamini Injili. Ameoshwa. Ametakaswa. Ana roho wa Mungu. Sasa ni ndugu yako. Akija umpokee, ni ndugu yako. Sio mtumwa, ni nani? Ndugu yako. Yaani klasi imeshabadilika. He is your brethren. Sasa na kama kuna kitu chochote namdai, niwekee juu yangu. Imagine pastor wako anakuambia hivi. Utamdai? Eh? Utamdai? You'll be a fool. You'll be very stupid. Sasa na kama kuna kitu chochote unafanyaje? Unamdai, weka juu yangu. Alafu kule mwisho akaweka na disclaimer, huku ukijua kabisa kwamba maisha yako yenyewe, you owe me your life. Imagine. Lakini Paul alikuwa anajua anaandika kwa mtu wa rohoni. Huwezi kumwambia mtu ambaye sio wa rohoni kwamba you owe me your life. Kwamba wewe nakudai hata maisha yako wewe mwenyewe nakudai. Kwa hiyo huwezi, yani maana yake ni kwamba hiyo yenye, yani hakuna deni wewe ambao unaweza, kwa sababu nimesema deni lake lolote liweke nini juu yangu. Kimsingi wewe mwenyewe maisha yako mimi nakudai, maisha yako mazima yani. Filemoni alikuwa mtu wa rohoni, alielewa lugha ya Paulo. Kuna mtu mwingine ukimwambia hivyo, ndugu yangu, mchungaji anamwambia mshirika, even your life, I owe you my life. Hawezi kuelewa. Kwa sababu sisi kama ndugu katika Kristo, tulivyo wa damu moja, tulivyo wa roho moja, maisha yetu ni ya mmoja kwa mwingine. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni kwamba sisi kama ndugu katika Kristo, we can go to any length. Yaani tunaweza tukaenda kuzimu na kurudi kwa ajili ya ndugu yako. Haleluya. Yaani maana yake unaweza ka fight to the extreme kuona ndugu yako yuko nini? Salama. Kuona ndugu yako unamkingia kifua, manyangumi na manyang'ao hayamnani huko nje. You can do a lot. Hata kusacrifice, yani ni kama unataka kupoteza maisha for your brethren. Kwa sababu nini? Ni ndugu yako, mna share damu moja. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni kanisa, eklesia. Ni ndugu. Anasema ni ndugu yako. Na Wayahudi walikuwa wakisema ndugu yako, Adelphos, maana yake imetoka kwa baba mmoja. You share the father. That is ecclesia. Ni kanisa, tuna share baba mmoja. Kwa katika kanisa hatubagui. Katika kanisa anasema hivi, angalieni miongoni mwenu watu waliojaa nini? Roho, hekima, ushuhuda mzuri. Si ndivyo? Hasemi angalia miongoni mwenu wenye gari 4. Angalia miongoni mwenu wenye majumba, ndio waweke kwenye nafasi ya viongozi. Sasa angalieni katikati yenu, miongoni mwenu, chagueni waliojaa roho. Haleluya. That brother ambaye hachoki kuwabariki wengine na tongues na tafsiri ya tongues. Hachoki kutoa neno la maarifa kumhudumia mwingine. Yule brother ambaye yani yeye yuko kuhudumia watakatifu. Sasa angalia miongoni mwenu, sio aliye na mpunga mrefu. Amen. Na uzuri sisi wote tuna roho. Kwa hapo hajabaguliwa mtu. Hajabaguliwa mtu. Hallelujah. Hallelujah. Are you getting something? Are you getting something? So, tunashare Roho Mtakatifu au tushare Roho Mtakatifu? Tunashare damu ya Yesu au tushare damu ya Yesu? Asema huu ni mkate, ameumega. Share. So we share one bread, one flesh of Jesus. Hallelujah. Katika roho sisi ni wamoja. Naomba usimame kwa miguu yako.
Katika mwili sisi ni wamoja. Kwa roho mmoja tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Tumekunywa na kunywesha na kunyweshwa roho mmoja. Tuna damu moja. Uwe una degree au una degree, we have one blood. Hallelujah. Una degree, hauna degree, tuna damu moja. Una mavazi bora, hauna mavazi bora, umemvaa Kristo. Tumemvaa Kristo. Katika kanisa tunachovaa, tunavaa utu mpya, sio mambo mengine. You have put on a more valuable thing. Umevaa kitu cha thamani kuliko pamba za madukani. Mwambie jirani yako, umemvaa Kristo. Umevaa utu mpya. Ni thamani ya ajabu. Ni thamani ya juu sana. Sisi ni familia moja. Haijalishi umevaa nini, haijalishi elimu yako, haijalishi status yako, cheo chako kwenye jamii, una kazi ama huna, tuna damu moja, tuna roho moja, ni mwili mmoja, tumekula mkate mmoja. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. We are ecclesia. Sisi ni kanisa, mwili wa Kristo. Mwili wa nani? Wa Kristo. Damu yake inatembea katikati yetu wote. Kimtazama hivi ndugu yako, huyu ni ndugu yangu kweli kweli. Hallelujah. Asiyeamini akakupiga, sio tunapigana mizinga eh? Eh? Sio tunapigana mizinga eh? Unajifanya uelewi lugha. Asiyeamini akakupiga mzinga wa 50,000. Muamini akakupiga mzinga wa 70,000. Unatangulia wapi? Eh? Huyo ndio ndugu yako haswa. Haleluya. Anasema katika familia ya Mungu tenda mema, hasa specifically. Ile neno hasa sio kwamba kama nyongeza, specifically, kimaalum kabisa kwa ndugu zako kwenye familia ya Mungu. Shangazi asiyeamini akasema, mwanangu, mwanangu, naomba nitumie 15,000. Yaani the moment tu unataka kuhusika ukashangaa simu ya Apostle Boni. Mkuu, vipi? Ase nahitaji 100,000 ya chap chap. Alafu tunapoombana sisi pesa, usitake maelezo mengi. Haleluya. Kwani kama kuna uhitaji, si kuna uhitaji? Unasema nianze kujieleza, unajua kalienda kakarudi. Wakati mwingine wetu, I say 50,000 CRDB. Haleluya. Kama ipo unaivuta tu. Haleluya. Haleluya. Unajua ndugu yuko kwenye nini? Kwenye uhitaji. Tunaanza na yeye. Shangazi asubiri kidogo. Yeye ni wa damu ya nyama tu hii ambayo ni figure of speech. Ni kivuli. Iko damu halisi. Haleluya. Yuko ndugu kweli kweli. Haleluya. Unaanza na jamii ya waamini. Amen. Siku moja alikuwa ananishirikisha mtu mmoja, nikapenda sana. Alinionyesha chat yake na mtu mmoja. Sasa inakuwa niambia ndio tunavyoishi. Yaani jamaa sasa tu 700 kwenye ile namba. Hiyo ni 700,000, sio 700 nini? 700 kwenye ile nini? Inavutwa tu, inaingia kwenye ile namba. Baada ya siku mtu amemrudishia. Maana yake ndugu yuko kwenye uhitaji, amehitaji, anasoti mambo na nini? Ipo fanya. Tumesema sisi tumepewa, kila muamini amepewa ukarimu na Mungu. We are generous. We are givers. Hebu sema sisi ni watoaji. Sisi ni watoaji. Hallelujah. Kwa nini tunavaa kanisani? Nini tunavaa katika kusanyiko la mahali? Tunamvaa Kristo. Tunatembea kama Kristo. Tunatembea kwa upendo, tunatembea kwa heshima. Sijasema mje uchi mseme mmevaa Kristo nyewe watu. You know, some people can practice it tomorrow. Asubuhi unashangaa watu pa. Vipi basi tumevaa Kristo. Tumevaa. Hallelujah. Glory to Jesus. Mshike jirani yako mkono. Sema Sisi ni damu moja. Sisi ni roho mmoja. Tumebatizwa katika roho mmoja kuwa mwili mmoja. Tumeshare mkate mmoja. Tumeshare mwili mmoja. Tunaona hivyo. Tunajitambua hivyo ndani ya Kristo, kama ambavyo Baba anatazama ndani yake. Tumeshare na Baba roho mmoja. Tumeshare na Kristo Yesu roho mmoja. Tumeshare na Kristo damu moja. Damu ya Baba ni damu yangu. Damu ya Kristo ni damu yangu. Ndani ya mwili wangu inakaa damu yake. Ndani ya mwili wangu inakaa roho yake. Mimi ni mmoja pamoja na Baba. Mimi ni mmoja pamoja na ndugu wote katika Kristo Yesu. Hallelujah. Weka mikono yako juu, mtukuze Baba. Glory to Jesus. We bless the name of the Lord. We bless the name of the Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Tade sevalia mante pezi. Ropando varakatea shate. Rezuze mesipo. Rate basha desa kante kerido. Mandoze beligare sheneze mesiva sabara. Rapado sese shakaria anta. Bezuze mesi ramo namando zosuzekeria anta ya.